Mkutano wa kilele juu ya mabadiliko ya tabia nchi maarufu kama COP27 umeanza nchini Misri, huku mataifa yakikabiliwa na shinikizo kuyataka yapunguze utoaji wa hewa chafu. Katika hotuba zao za ufunguzi wa mkutano huo katika mji wa mapumziko wa Sharm el-Sheikh, maafisa wamezitaka serikali kuendeleza juhudi za kupambana na mabadiliko ya tabia nchi licha ya changamoto zilizosababishwa na janga la Uviko pamoja na zitokanazo na uvamizi wa Urusi dhidi ya Ukraine kama upungufu wa nishati na mfumuko mkubwa wa bei. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amezungumzia ripoti ya hivi karibuni kuhusu hali ya hewa duniani ambamo imeelezwa kuwa miaka 8 iliyopita imevunja rekodi ya ongezeko na kuonya juu ya janga linaloukabili ubinadamu ikiwa hatua zinazofaa hazitochukuliwa haraka.
The last 8 years have been the warmest on record.
Miaka 8 iliyopita imekuwa ya joto kali zaidi kuwahi kurekodiwa, ikileta mawimbi ya joto yanayotishia uhai wa watu, hasa wale wa jamii dhaifu.
More intense and life-threatening, especially for vulnerable populations. Sea levels are rising at twice the speed of the 90s, posing an existential threat to low-lying island states and threatening billions in coastal regions.
Kina cha bahari kimepanda kwa kasi maradufu ikilinganishwa na miaka ya 1990 na ni kitisho kwa visiwa na mabilioni ya watu wanaoishi kwenye mwambao.
Glacier melt records are themselves melting away, jeopardizing water security for whole continents.
Tunapaswa kusikia kilio cha sayansi yetu na kuchukua hatua madhubuti za kulinda mazingira.
People and communities everywhere, we must answer the planet's distress signal and action ambitious, credible climate COP27 must be the place and now must be the time.
Mkutano huu ni mahali na muda mwafaka kwa hatua hizo.
Viongozi wa mataifa wapatao 100 watahudhuria mkutano huu, lakini kukosekana kwa Xi Jinping, rais wa China ambayo ndiyo mtoaji nambari moja wa hewa chafu ya kaboni, kumeacha pengo kubwa. Wataalamu wanasema dunia inapaswa kupunguza utoaji wa hewa ya kaboni kwa angalau asilimia 45 ifikapo mwaka 2030 kuweza kubakisha ongezeko la joto katika ukomo wa nyuzi 1.5 za Celsius ikilinganishwa na kabla ya mapinduzi ya viwanda. Wanaharakati wanazitaka nchi tajiri kutimiza ahadi zao za kuzisaidia kifedha nchi masikini ili ziweze kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi kama ukame mbaya na mafuriko. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amesema hivi sasa Ulaya ndiyo pekee inayotoa malipo hayo na kuzitaka nchi nyingine tajiri kama Marekani na China kutoa michango yao ipasavyo.